Nuru za kutulia, taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Taa zitengenezeni, mwokoeni msafiri, angukaye majini na asife gizani. Taa zenu na ziwake, nuru zenu tumeni, msafiri asizame, mwokoeni majini. Basi tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye enzi, Baba mwenye mamlaka, wewe uliyekuweko kabla ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu huu. Lakini Baba, wewe ambaye umeendelea kuwepo na utakaye kuwepo, uliumba mbingu na nchi. Lakini Baba, ukiwa nalo kusudi, ukaviweka vile vyote ambavyo Baba vinaijaza nchi, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, tazama, kwa upendo wako, kwa mfanano wako ulimuumba mwanadamu ni ili aweze kufanyia ibada. Lakini Baba, kila wakati, kila majira, kila saa na kila dakika tunatambua ya kwamba wewe ni Mungu uliye mkuu kwetu, unayestahili kuabudiwa. Na ndiyo maana asubuhi ya leo tunakuja mahali hapa, sauti yako ikiwa imesikika ndani mwetu ya kwamba tukufanyie ibada kama vile ambavyo Baba inakupendeza. Lakini Baba, tunakusanyika kama ambavyo Baba ni desturi ya watakatifu ambao Baba walikuwa wakikusanyika, nasi Baba tunakusanyika mahali hapa ili tuweze kulipokea neno lako, tupokee msamaha wa dhambi ili tuweze kutakaswa. Lakini Baba, tuusherekee ushirika mtakatifu kwa ishara kuendelea kumkumbuka Kristo, lakini tukijiandaa kwa ajili ya kurudi kwako. Lakini kama wana wako tuendelee kupokea baraka zitokazo kwako, maana Baba haya yote yanapatikana katika ibada takatifu. Ni saa nyingine Baba ambapo tunaruhusu uwepo wako katika maisha yetu ili wewe mwenyewe uweze kujitwalia utukufu, kwa maana kwamba utakwenda kutuhudumia vile upendavyo. Lakini wana wako tuna hakika kupitia ibada hii hatutaondoka kama tulivyokuja mahali hapa, maana Baba utatufariji kupitia neno lako, utatupa tumaini, lakini utatuimarisha na imani yetu itaendelea kukua kila wakati, kwa maana Baba tunajua katika wewe hakuna linaloshindikana. Tazama Baba, asubuhi ya leo tunaposema mahali hapa, tunaendelea kuungana na mpendwa mtume wetu mkuu, lakini Baba tukimuombea pamoja na wale wote wanaoitenda kazi chini yake. Lakini Baba, wako wapendwa akina kaka na katika Kristo, lakini tukiwa tunasema mahali hapa asubuhi ya leo tukiwaleta mikononi mwako wale wote wenye uhitaji wa kila namna, tukiomba Baba uweze kusikia vile ambavyo Baba tutawaombea asubuhi ya leo. Wako wagonjwa, wengine wamelazwa hospitalini na wengine majumbani, na wengine Baba inawezekana tuko ndani ya nyumba yako. Nyosha mkono wako uliojawa na uponyaji na uweze kumponya kila mmoja mahali kokote aliko. Lakini Baba, tunaposimama mahali hapa asubuhi ya leo, tunajua wako wapendwa wengine inawezekana wanapitia magumu katika maisha yao, wanapitia yaliyo mengi, wengine wanazo shida, wanazo dhiki, lakini wanao uhitaji wa kila namna. Sikia kuomba kwa kila mmoja. Lakini wengine inawezekana wako katika nyakati ngumu, wanaomboleza, wameondokewa na wapendwa wao, wanayo misiba. Baba, kwa kuwa ni Mungu ambaye unamfariji kila mmoja, unaiganga mioyo yetu, unatupatia tiba, lakini unaweza kutuvusha katika magumu tunayoyapitia. Basi Baba, fanyika kuwa msaada kwao, ili kila mmoja wetu katika ulimwengu huu ambaye amekutegemea na kutumainia wewe aweze kuhisi uwepo wako katika maisha. Lakini pia Baba, asubuhi ya leo tunaleta pia katika maombi wale wote ambao Inawezekana wako katika makundi haya, wengine ni wenye ulemavu, yatima, ni wajane, lakini Baba wengine ni watoto wadogo, wengine hawajiwezi, lakini Baba wengine wanapitia hali ngumu za kimaisha, kwa maana kwamba uchumi wao umeyumba, wengine wanakabiliwa na njaa katika mataifa mbalimbali. Yote Baba haya tunaleta katika uweza wako, tukijua kwamba wewe mwenyewe utaweza kusikia katika kuomba kwetu na uweze kumsaidia kila mmoja vile ambavyo utaona kwamba inafaa, lakini vile ambavyo Baba utaona kwamba inakupendeza. Basi kwa wakati huu tuunganishe pia na wenzetu wengi ambao tunajua kwamba wako wanakuja mahala hapa kwa ajili ya ibada takatifu. Tuungane nao, tuendelee kukusifu kwa pamoja, tukuimbie, tukutukuze. Lakini Baba, tuzitangaze sifa za ufalme wako ili Mungu wewe uweze kupendezwa nasi katika maisha ya ulimwengu huu. Lakini pia Baba, tunajua ya kwamba tuko katika majira ya kujiandaa na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi kama kanisa, endelea kutuandaa, endelea kutustahilisha ili wakati ule Bwana ajapo akute kila mmoja wetu amejiandaa kikamilifu. Lakini kuja kwetu katika ibada, tunaleta pia maombi mbalimbali kila mmoja ambayo Baba tunajua kwamba yako ndani ya mioyo yetu na hatuwezi tukapata nafasi ya kutaja mmoja baada ya mwingine. Lakini Mungu wewe wajua fika kuomba kwetu hata kabla hatujataja. Basi endelea kumpatia na kumstahilisha kila mmoja ambapo Baba wewe unaona kwamba inafaa pamoja na kukupendeza. Tumeomba yote haya tukijua kwamba yako na mengine mengi ambayo hatujayataja. Endelea kutupatia. Katika yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, nipende kuchukua nafasi hii niwakaribishe nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, lakini waletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa hasa mtume wetu wa maeneo ambaye jana tulikuwa pamoja jioni, akaniomba nifikishe salamu nyingi za kwa wana wa Mungu ambao tutakutana katika ibada hii. Lakini vile vile kasisi wetu wa wilaya ya Karagwe naye hakuacha kunipa salamu, maana tulikuwa pamoja kwa wakati huo wa jana. Neno litakalotuongoza katika ibada hii linatoka katika kitabu cha Hesabu, sura ni ile ya 6, mstari ni ule wa 24 mpaka wa 27. Nitasoma. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Kusanyiko tafadhali tuketi. Waimbaji tafadhali karibu sasa, mtatupatia wimbo fungu moja ambapo tunajiandaa sasa kusikiliza mafundisho asubuhi ya leo. Karibu.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Uniongoza katika malisho mazuri. Uniongoza katika malisho mazuri. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Uniongoza katika malisho mazuri. Uniongoza katika malisho mazuri.
Asante sana waimbaji kwa wimbo mzuri sana ambao unatukumbusha ya kwamba Bwana ni mchungaji wetu, lakini Bwana huyu hutuongoza katika malisho mazuri. Malisho mazuri Bwana anayotupatia ni neno lake ambalo anatupatia kila wakati tunapohitaji. Wakati mwingine inawezekana katika nyakati mbalimbali tunazozipitia katika maisha yetu, Bwana yeye yupo wakati wote kuhakikisha tunagangwa katika uhitaji wetu, tunagangwa katika njaa yetu ama kiu tulio nayo ya kupata kile ambacho tunaamini ya kwamba kinapatikana kwake. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, lakini kama tuna wageni ambao tumeungana nao katika ibada hii, ninachukua nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, lakini nichukue nafasi hii kuendelea kuungana nanyi kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye anatupatia wakati huu mwingine tena, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 6, ambapo sasa tunakuja hapa kwa ajili ya kuendelea kumsifu na kumtukuza Mungu wetu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, akina kaka na dada katika Kristo, tunapokuja hapa asubuhi ya leo, tunakuja kwa lengo kuu moja ambalo ni ibada. Kama yatakuwepo mengine, hayo ni nyongeza, lakini lengo letu kubwa hasa linalotuleta mahala hapa ni ibada. Na ibada si ya kawaida, ni ibada ambayo ni takatifu, ibada ambayo ni kamili, ambayo tunajua ya kwamba Mungu wetu sasa anatuhudumia. Jumapili ya leo ni Jumapili ambayo bado tupo katika zile siku ambazo tunasema ya kwamba Wakristo ulimwenguni kote tunaendelea kuungana kuadhimisha sasa siku nyingine ambayo ni ndogo tu, tukasema ya kwamba ni sikukuu ndogo ya Utatu Mtakatifu. Leo hii ni Jumapili ya Utatu. Wakristo wote ulimwenguni kokote kule ibada zinakofanyika, kinachozungumza katika madhabahu ya neema ni Utatu Mtakatifu, kwa maana ya kwamba ukamilifu wa Mungu yeye mwenyewe, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini katika haya yote sasa, angalia kitabu kile cha Hesabu, miongoni mwa vile vitabu vya Musa, anazungumza sasa matokeo ya utatu huu. Musa anaambiwa na Mungu, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi, ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli na mtawaambia haya. Sasa haya ni maneno ambayo ni ya kikuhani, ni maneno ambayo yanapotolewa yamezibeba baraka, kwa sababu mwishoni katika mstari wa 27 tumeweza kusikia hivi: Haruni pamoja na wanawe wanafanywa makuhani, ya kwamba waende sasa watamke juu ya wana wa Israeli. Na baada ya kuwatamkia hivyo, Mungu anasema ya kwamba nitawabarikia. Anawaambia ya kwamba mtawaambia hivi, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Kupitia neno hili, neno ambalo kama nilivyoweza kutangulia kusema ya kwamba tunapata kukamilisha sasa juu ya habari ya utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini maneno haya ni maneno ambayo yanatolewa na mtu ambaye sasa tunaweza kutumia lugha kusema ya kwamba amechaguliwa. Mtu ambaye katika wengi yeye sasa imeonekana ya kwamba ndiye anayetakiwa kuyatamka baraka za kikuhani. Si maneno ambayo hata hivi sasa si maneno ambayo yanatakiwa yatolewe tu na mtu yeyote yule. Ni maneno ambayo yanatakiwa yatolewe sasa na mtu ambaye tayari huyu sasa mtu amechaguliwa. Katika lugha yetu sisi tunasema ya kwamba amewekewa wakfu. Ni maneno ambayo yatatamkwa na mtu, haijalishi mtu huyu yuko katika namna gani, kama tayari amepewa hayo mamlaka. Haijalishi ni mtu ambaye labda hakubaliki mbele za watu. Haijalishi labda ni mtu ambaye amekataliwa mara. Haijalishi ni mtu ambaye labda ni mwenye dhambi. Haijalishi ni mtu labda asiye nacho. Haijalishi labda ni mtu aliye nacho. Yeyote yule kama amepewa sasa mamlaka ya kuweza kuyafanya haya na kutamka maneno haya, haijalishi mtu yule sasa ni mwamini, kama anaweza kupokea yale ambayo yametamkwa. Mungu akasema ya kwamba mtakapokuwa mmeyatamka haya, nami nitawabarikia. Ni matokeo ambayo yalikuwepo katika maneno haya juu ya ulinzi wa Bwana. Mungu akubariki lakini akulinde. Mungu akuangazie nuso lake lakini nuru za uso wake, lakini pia aweze kukufadhili. Mungu akuinulie nuru za uso wake lakini apate kukulinda. Maneno ambayo yako katika muunganiko, lakini kama nilivyotangulia kusema ni maneno ambayo Musa anaambiwa na Mungu ya kwamba aweze kumwambia Haruni pamoja na wanawe ambao walikuwa sasa wamechaguliwa. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na katika Kristo, angalia haya yanakwenda mbali zaidi na kutuonyesha ni namna gani Mungu yeye ambavyo anajikamilisha. Mungu yeye anavyoweka kitu ndani ya watu ambacho kitu hiki vile vile kinaweza kikazalisha matokeo kwa watu wengine. Siku chache zilizopita tulikuwa tunasherehekea namna gani ambavyo Kristo alikufa akafufuka. Juzi tu tukasherekea, juzi juzi tukasherekea namna Kristo ambavyo alipaa kuondoka katika ulimwengu huu, lakini baadaye tukasherekea juu ya namna Roho Mtakatifu ambavyo amekuja katika kanisa na akawa amepokelewa, na namna gani ambavyo kanisa baada ya kuwa na msaada wa Roho Mtakatifu, sasa baada ya hapo kanisa likazidi sana kuongezeka. Tulisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili kuendelea mbele sura ya tatu na sura nyingine zinazofuata. Tunaona namna gani ambavyo matokeo yalikuwepo kwa sababu kulikuwa na msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini namna Mungu ambavyo yeye anajikamilisha sasa, anajionyesha kwamba yeye namna gani anaweza akawa anaanza, lakini namna gani ambavyo yeye anakamilika, kwa maana kwamba yeye ambavyo ni mwanzo, lakini pamoja na kwamba ni mwisho, na yeye anaendelea kujipambanua zaidi ya kwamba hakuna aliye zaidi ya yeye. Nabii Isaya ukisoma sura ya 44 mstari wa 6 anasema, Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Hakuna Mungu aliye zaidi ya yeye. Mungu yeye anajikamilisha kote kote kuonyesha ya kwamba hakuna kitu kingine, hakuna roho mwingine ambaye anatakiwa kuja katika ulimwengu huu sasa akaonekana ya kwamba anaweza akatawala ulimwengu huu. Sasa ndiyo maana leo hii Roho Mtakatifu yuko ndani ya watu. Lakini Roho Mtakatifu huyo huyo, ndiyo maana tunapokuja katika ibada, Roho huyo huyo Mtakatifu kupitia baraka za kikuhani sisi tunapokea baraka. Lakini Roho huyo huyo ambaye yuko katika kanisa, yeye anasema ya kwamba alipo hapo hapo ndipo ambapo panayo amani. Mtume Paulo pia anaandika katika Wakorintho sura ile ya 3, katika Wakorintho ule waraka wake wa 3, waraka wake wa pili, lakini sura ya 3 mstari wa 17. Angalia anasema haya, anasema basi Bwana ndiye Roho, lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kanisa, waumini wa Kristo, hakuna kitu huwa tunakitamani, hakuna kitu huwa tunakihitaji katika maisha yetu ya kawaida kama uhuru. Hakuna kitu huwa tunahitaji kama amani. Kama kuna amani kuna uhuru. Lakini kama hakuna amani hata uhuru hamna katika maisha yetu ya kawaida. Sasa matamanio ya mwamini, matamanio ya Mkristo anahitaji haya. Lakini sasa angalia, anasema ya kwamba ili haya yaweze kuwepo katika maisha yetu, jambo moja kubwa ambalo hatutakiwi kulipuuza ni juu ya ukamilifu wa Mungu, ambacho si vinginevyo ni juu ya Roho wa Bwana katika maisha yetu, kwa sababu anasema palipo na huyu, hapa ndipo penye uhuru, ndipo penye amani. Ninajua sana wapendwa sana akina kaka katika Kristo, sisi sote kwa pamoja tulioko mahali hapa, haya ni miongoni mwa mambo ambayo tunahitaji sana. Inawezekana ni mambo ambayo ni makubwa, kwa sababu kama tunavyojua maisha yetu, ili tuweze kuwa tumetimiziwa ama tunapokuwa tukihitaji tuweze kuwa na mambo yote katika ulimwengu huu. Tuwe wakati mwingine tumekula, tumeshiba, wakati mwingine tumevaa vizuri, tumependeza, wakati mwingine tunahitaji fedha, tunahitaji utajiri, wakati mwingine tunahitaji kila tulicho nacho. Wakati mwingine mnajua kule majumbani kwetu tunakotokea, wakati mwingine unawaza kwamba nikiwa na kitu hiki na nahisi hapa patakaa vizuri.
Nikiwa na kitu hiki nimekipangilia hivi, nitajisikia vizuri. Nikitizama kitu hiki, labda nikisikiliza kitu hiki labda katika vyombo vya habari, nikatazama kitu hiki katika runinga, nitajisikia vizuri. Wengine siku hizi tumekwenda mbali zaidi, tunasema ya kwamba kama kuna michezo fulani ambayo inaendelea labda katika runinga, katika television, tukikosa hiyo, yani wakati mwingine tunajihisi ya kwamba kuna kitu ambacho kimepungua ndani yetu. Yaani wakati wote tunakuwa ni kama watu ambao tunajikuta ya kwamba tuna kiu, tuna shauku, tuna njaa ya kuvipata vitu kadha wa kadha. Ni kwa sababu gani? Ili tuweze kuwa na amani. Lakini sasa angalia, huu ni mfano wa mambo ya kidunia, mambo ya kiulimwengu. Paulo mtume anaandika katika Wakorintho, kama nilivyoweza kutangulia kusoma huu waraka wake wa pili sura ya 3 mstari 17, anasema ya kwamba ili tuweze kuwa na uhuru zaidi ya vile ambavyo inawezekana sisi tunadhania, lazima tuweze kuwa na Roho Mtakatifu. Sasa hili ndilo jambo kubwa ambalo mitume waliweza kulifanya baada ya kuwabatiza walio wengi. Jambo kubwa walilofanya ilikuwa si vinginevyo, baada ya kuwabatiza, kwa sababu wamezaliwa tayari mara ya pili, wamekuwa wana halisi wa Mungu, tayari wamedhihirishiwa ya kwamba wao wamezaliwa katika maji na katika Roho. Tayari walikuwa wakipokea ama wakivuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ili sasa waweze kupokea matokeo ya kitu ambacho kinaitwa uhuru katika maisha ya kawaida. Ukiona mtu leo hii anahangaika huku na kule, mtu mwingine anasema ya kwamba nimekwenda katika kanisa hili sijapata ninachokihitaji. Nimekwenda huku niliamini ya kwamba labda nitakuta yale mambo ambayo wanayauza, yale makorokoro mengine ambayo wanasema ya kwamba yamejawa labda na nguvu za uponyaji. Anasema ya kwamba nisipoyakuta hapa naondoka. Nisipokuta, wakati mwingine mapepo yanawatoka watu, mapepo watu wanapagawa na mapepo, mchungaji anakemea mapepo kwa nguvu. Hapa sijaona kama kuna uwepo wa Mungu. Mtu wa namna hii, mtu wa kuhangaika kwa design hii, mtu ambaye ana wasiwasi wa namna hii juu ya namna gani Mungu aweze kuonekana, mtu huyu bado hana uhuru. Lakini kwa sababu sisi wana wa Mungu tunao uhuru ndani yetu, angalia, ni matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana mtu katika maisha ya kawaida, mtu ambaye ana uhuru, mtu ambaye Roho Mtakatifu ameendelea kufanya kazi ndani yake kila mara. Nilizungumza katika ibada nadhani kama tatu nyuma zilizopita, ikasema mara nyingi kitu ambacho tunakihitaji katika maisha yetu mara zote ni kuwa tunachokihitaji ni kuamwamsha na kuendelea kumhitaji Roho Mtakatifu ndani yetu awe hai kila wakati. Tusimzimishe. Kwa maana kwamba unapomzimisha Roho Mtakatifu wakati mwingine hawezi kufanya kazi. Sasa tunamzimishaje Roho Mtakatifu? Wakati mwingine ni namna ambavyo hatumtafuti Mungu vile ambavyo inastahili, namna ambavyo hatumwabudu Mungu katika roho na kweli, namna ambavyo tunaishi katika maisha ya dhambi tukiamini ya kwamba uko msamaha wa dhambi. Leo hii natenda dhambi kidogo kwa sababu Jumapili iko neema. Si mchungaji yupo? Si atatamka baraka za kikuhani? Si ataniondolea msamaha wa dhambi? Huku ni kumzimisha Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana katika maisha yetu inawezekana tusiwe ni watu wa kuhisi uhuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu tulikwisha kumpokea, lakini ndani yetu tunamzimisha. Lakini kupitia ujumbe wa somo la leo unatukumbusha ya kwamba sasa kupitia ukamilifu huu, kwa maana kwamba Baba Mungu mwenyewe, lakini Mwana Yesu Kristo mwenyewe na Roho Mtakatifu, hawa katika maisha yetu wanatusaidia sasa tuweze kuwa na ukamilifu na uhuru zaidi. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Kwaya tafadhali, tutaomba tena wimbo fungu moja na nimkaribishe shemasi wetu atuhudumie, ijapokuwa kwa ufupi, dakika 2-3 itakuwa si vibaya. Karibu.
Yako e Bwana, yaniita nitakaswe kwenye damu yako.
Asante sana waimbaji, ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, na nipende kuwashukuru wanakwaya ambao wanazidi kutuimbia nyimbo ambazo zinao ujumbe ndani yake. Na wapendwa kaka na dada katika Kristo, wanakwaya wameimba wakituambia kwamba tazama nakuja kwako ili unioshe kwa damu yako ya Kalivari. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunapokuja nyumbani mwa Bwana, lengo na dhumuni, nia zetu, tunakuwa nayo hamu ya kupokea kile ambacho tunakitafuta katika roho zetu. Ndugu zangu wapendwa kaka na dada katika Kristo, kasisi wa kusanyiko hili alipokuwa akimaliza mafundisho amepata kutufunza, na kitu ambacho nimepata ukibeba na kuishi nacho ni kwamba pale ambapo unakuwa na uhuru au pale ambapo utakapopata uhuru katika kitu fulani, tayari utakuwa ni mwenye kufurahi, lakini tayari utakuwa ni mwenye kuhisi raha ndani ya moyo wako. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, hapa tunapopata hili somo likitufundisha au likituonyesha ni kwa namna gani, kuanzia mstari wa 24 sura ile ya 6 mstari wa 24 anaposema Bwana akubarikie na kukulinda. Ni maneno ambayo kama tulivyosikia kwamba Haruni alikuwa akiambiwa na Musa. Musa alipopata taarifa au Musa alipopata habari. Lakini wapendwa, ni kwa nini hili somo linatujia? Hili somo ukitaka ulielewe zaidi, ukianzia mstari wa kwanza kabisa ukalisoma lote kuja kufika huu mstari wa 27, utaona Mungu alikuwa anamaanisha nini, au hiki kitabu kilikuwa kinamaanisha nini juu ya muamini wa Kristo. Yaani leo tunapokuja nyumbani mwa Bwana, hizi baraka zilipokuwa, yani tulipokuwa labda zinatolewa kwa wale, lakini bado zinapokuja juu yetu kwamba tupate kujifunza juu ya hizo baraka. Nimepata kujifunza hata kwenye kile kitabu cha Kutoka. Tunaona Yakobo anapata kubarikiwa, naye baraka zake zilikuwa ni kama hizi. Anaambiwa kwamba sasa nitakubariki uendako, nitabariki hata utokako. Lakini anapewa baraka mpaka anaambiwa kwamba mtu yoyote atakayekubariki naye atabarikiwa. Lakini anazungumza kwamba yoyote atakayekurahani naye ataraniwa. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, katika kile kitabu cha Ayubu sura ya 22, 21 mstari wa 22, anazungumza na kusema kwamba umjue sana Mungu ili uwe na amani na mema ndipo yatakapokujia. Yaani haya mambo yote tunayoyazungumza hapa kwenye ibada, kila ibada tunapokuja na kuzungumza, jitahidi sana umjue sana Mungu, ndipo utakapokuwa na amani ndani ya moyo wako. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu ambao tumekuja nyumbani mwa Bwana siku ya leo, tumekuja kupokea neno lake, na ndilo hili bado tupo tunazidi kulipokea. Tunakumbuka Jumapili iliyopita kasisi wa kusanyiko amegusia, tulijifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Yule Roho Mtakatifu, muamini wa Kristo, unaweza ukajiuliza, je, mimi ninapoishi bila Roho Mtakatifu inanisaidia nini? Au mimi nisipoishi na huyo Roho Mtakatifu nitakuwa ni mtu wa namna gani? Yaani kwamba mimi naweza nikajitenga vipi kati ya yule ambaye ana Roho Mtakatifu au huyu mtu ambaye hana Roho Mtakatifu? Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, kipindi kile mitume wanapata Roho Mtakatifu, walipokuwa wameshukiwa na Roho Mtakatifu, tunaona kipindi kile walianza kuzungumza kwa lugha zote, mpaka kila mtu aliyekuwa yuko mahali pale aliweza kuwasikia na kuwaelewa.
Yaani kwamba kama labda huyu alikuwa ni mzungu aliweza kusikia kwa lugha yake, huyu aliyekuwa labda ni Mnyambo alisikia kwa lugha yake, huyu aliyekuwa labda ni Msukuma naye alisikia kwa lugha yake. Lakini mpaka ikawa wale watu waliokuwa kule wakaanza kuhisi kwamba hao watu huenda wamelewa. Lakini tunaona Petro anapata kuwajibu na kuambia hapana. Inakuwaje sasa hivi ni saa 3 asubuhi? Kumbe sasa swala la kulewa au swala ukisikia na serikali wanakuambia asubuhi ni muda wa kufanya kazi, hamna kulewa. Hata kipindi kile kule hawakulewa asubuhi. Ndio maana Petro aliwajibu na kuambia sasa hivi ni saa 3. Inakuwaje mnasema hao watu wamelewa? Hapana, wameshukiwa na Roho Mtakatifu. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunapaswa kujifunza jambo katika ile Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 19. Katika mstari wa 19 unaweza ukajipima we mwenyewe tu. Yaani Biblia ni wewe tu mwenyewe, yaani wewe unaweza ukajipima kwamba mimi nipo wapi. Kwa sababu ile Wagalatia anapasa kuzungumza, yaani kama unataka hizi baraka ambazo Haruni na wanaye walipata kuzipokea, ni kwamba unaweza ukasoma hiyo Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 19. Uanzie na mstari wa 19. Utaona Biblia inasema kwamba tazama na matendo ya mwili ni haya. Ukiona wewe sasa una ile roho au una maneno yanayotoka kinywani mwako na kuzungumza, nyecho nkano mwenye kungwa kubi nyewengira gichi niga yani. Na pale anazungumza kwamba kuna hasira, ugomvi, maneno mabaya, yani vitu vingi sana pale. Kuna ibada za sanamu. Sasa katika ibada kama hizo, katika matendo kama hayo, utakuwa unachambua wewe mwenyewe kwamba mimi ni wapi nilipo. Je, katika haya maneno yanayozungumzwa hapa kuna uchafu, kuna ufisadi, kuna uchawi, kuna ugomvi, kuna uongo, kuna uzinzi, kuna uasherati. Sasa katika maneno kama hayo utapata kuchambua kwamba je, kama hizi baraka walipata wale, na mimi je ninayeongozwa sijui. Sasa hapo utasema je, mimi ninayeongozwa na mwili, hizi baraka ninaweza nikazipata? Lakini ukitoka hapo mstari wa 19 nenda usome mstari wa 22. Mstari wa 22 ndipo utapata kuona matendo ya Roho ni yapi. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Je, kwamba je mimi sasa katika Roho, hayo matendo ya Roho anasema ni zaidi kwamba sasa kuna utu, kuna fadhila, kuna utu wema, yani kuna uvumilivu, kuna mambo anasema tena, anamalizia kwa kusema na mambo yanayofanana na hayo. Sasa wewe ndiye utapasa kuchanganua kwamba je, mimi katika maisha ya kiroho ninayoyaishi ninapata kuishi maisha yapi mpendo? Kwamba je, katika matendo ya Roho, katika haya mambo ni wapi ninapopungukiwa? Ukishatambua kitu kama hicho, na utakuwa unaishi vema mbele za Mwenyezi Mungu, na somo letu la leo litapata ukuhusu wewe na familia yako na watu wote wanaokuzunguka, na Bwana atatubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na katika Kristo, katika mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza hapa, na nimechukua jambo moja kubwa sana ambapo katika mengi aliyozungumza shemasi wetu amezungumza jambo la kumjua sana Mungu ili uwe na amani. Sasa katika maisha, kumbe katika yote ambayo tunahangaika nayo, tunayoyatafuta ya dunia hii, ya kiroho, ya kimwili, yote mahangaiko ya ulimwengu huu, kumbe hakuna jambo lililo kubwa tunalotakiwa kuwa nalo, jambo tunalotakiwa kulifahamu kama kutafuta kumjua Mungu zaidi. Katika familia zetu, jamii zetu tunakoishi, makazini, kokote kule tunakokuwa, kubwa kuliko yote ni kutafuta kumjua sana Mungu. Kumjua sana Mungu kunayo matokeo makubwa, kunayo matokeo mengi. Kuitafuta kweli ya Kristo, kama ambavyo anasema ya kwamba tunapoitafuta kweli na tuweka kuwa huru. Hili sasa ndilo jukumu kubwa sana tulilo nalo, mimi pamoja na ninyi. Pasipo hivyo, inawezekana tukaishi katika maisha ambayo hatuna uhuru, hatuna amani. Mambo mengine tunaona yanaenda, lakini uhuru na amani havipo. Kumbe ni kwa sababu gani? Hatujatafuta kumjua Mungu. Tuko katika familia zetu, labda wakati mwingine tunayo magomvi, kutokuelewana, kutokuwa na maelewano. Wakati mwingine kumbe liko jambo dogo sana.
Kumjua Mungu ndicho kitu kikubwa zaidi ambacho tunatakiwa kukiendelea kukitafuta, kukijua katika maisha yetu. Unapokuwa umemjua Mungu, haya yote yatakuja tu kama nyongeza, na utaishi katika mtelezo, na wakati mwingine utajihisi ya kwamba sasa kweli ninayo amani, ninao uhuru, na Mungu atazidi kutubariki mpaka wakati ule Yesu Kristo ajapo. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Tutajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya toba, ambapo tutaimba wimbo nambari 55. Umeandaliwa wimbo namba 55, fungu moja tu la kwanza. Ni wako Bwana. Baada ya hapo basi tutaendelea sala ya toba. Ni wako Bwana umeniita, kwako kuna msamaha. Ninayo hamu moyoni mwangu kuwa karibu nawe. Uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke niwe karibu nawe, ufungamane nami. Kwa pamoja tusimame na tutaiomba sala ile ya Bwana kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Baba yetu na Mungu mwenye huruma na upendo, ni asubuhi nyingine tena ulitukusanya mahala hapa, umetuhudumia kwa njia ya neno katika ibada takatifu. Lakini Baba, tumeukamilisha ule utatu katika ibada hii, tukiendelea kujifunza namna gani ambavyo utatu huo uliweza kukamilika. Lakini hata sasa Baba, tunatakiwa kuendelea kuuishi. Na katika ibada hii umetusamehe dhambi zetu. Lakini Baba, tukijua ya kwamba dhambi hututenga mbali na wewe, lakini msamaha wa dhambi hutuleta karibu na wewe. Na sasa Baba, tunao uhuru na haki ya kuisogelea meza yako ili tuweze kusherehekea ushirika mtakatifu, ili tuendelee kumkumbuka Kristo na tujiandae kwa ajili ya kurudi kwake katika ulimwengu huu kuwachukua wale walio wake. Basi Baba, endelea kutustahilisha kwa haya na mengine mengi ambayo unaona ni muhimu kwetu, yanayotufaa na kukupendeza. Twayaomba hayo ni katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako.
Amen.
Kusanyiko, tafadhali tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, Sasa anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Tutakapokuwa tukisherehekea meza ya Bwana, tutawimba wimbo ule nambari 59 katika vitabu vyetu vya nyimbo, Njooni Karamuni. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako na mtoto wako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako na mtoto wako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako.
Njoni,
Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako.
njoni, kulingana
Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako.
Mungu Bwana.
Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako.
Mwambie
Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako.
kila haja
Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako.
mtakavyo vyote upa siku zote neema kwa wote.
Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako na mtoto wako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako.
Njooni, njooni.
Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natoka kwa ajili yako. Sifa zako. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Tusimame kwa pamoja na tufunge kwa maombi ya shukrani. Baba yetu mtakatifu, Mungu wa huruma na upendo, umefanya kila lenye mwanzo linao mwisho. Tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini Baba, si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani tangu sasa tunajiandaa kwa ajili ya ibada nyingine ya pili, ambapo tutaungana na wana wako wengine wengi tu ambao Baba watakuja katika ibada hiyo ili waweze kuhudumiwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini Baba, katika ibada hii tulipokuja hatukuja mikono mitupu, tumezileta sadaka zetu kama sehemu ya shukurani. Lakini Baba, baadaye tutatoa sadaka nyingine kwa ajili ya ujenzi, ambapo wana wako tumekwisha kujiandaa kwa ajili ya sadaka hizo. Tunajua kwamba tunapotoa, tunatoa katika sehemu ya hazina ya ufalme wako ambao Baba wewe umemkabidhi mwanadamu.
Kutoa kwetu hatuwezi tukajihisi ya kwamba tunapungukiwa, bali Baba tunaendelea kujenga ufalme wako ili Mungu uendelee kujitwalia usifa, heshima na utukufu katika maisha haya ya ulimwengu huu. Lakini Baba, kila mmoja ambaye anakutolea basi endelea kumbariki, baraka zitokazo kwako zikawa kila juu ya mmoja, kila mmoja. Lakini Baba, tuendelee kuhisi uwepo wako na wewe mwenyewe Baba uendelee kuwepo ndani ya mioyo yetu ili tuendelee kukutolea kila wakati itakapohitajika, ili basi Baba tuendelee kujenga ufalme wako katika ulimwengu huu. Lakini pia Baba, tunajua ya kwamba tunapofika mwisho wa ibada hii tunaendelea kuombea wengine wenzetu wengi ambao inawezekana hawakufika katika ibada hii, labda wanapitia yaliyo mengi, wanapitia yaliyo magumu katika maisha yao. Msaidie na utazame kila mmoja yale anayoyapitia. Kipekee pia tunaendelea kuliombea taifa letu la Tanzania. Dumisha amani, umoja, upendo na mshikamano. Muongoze rais wetu ambaye anatuongoza, lakini wale wote wenye mamlaka chini yake wajalie hekima, busara na amani, ili haki yako iendelee kutendeka katika taifa hili na kwingineko ambako Baba tunajua ya kwamba tunahitaji ustawi utokao kwako. Endelea kuzibariki familia zetu, kila mmoja wetu kutokea tulioko mahala hapa, ili basi Baba tuendelee kuhisi uwepo wako ndani yetu, ili basi Baba wewe tuendelee kukutukuza, tukusifu kila wakati ambapo Baba itakuwa inastahili na kukupendeza. Tumeomba yaliyo mengi katika ibada hii, lakini haya ni kwa uchache. Basi Baba, endelea kutupatia na yale mengine mengi, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Tumefika mwisho wa ibada hii, tafadhali tunaweza kuketi. Chukue nafasi hii kuwashukuru, niwapongeze sana kwa kuweza kuungana nanyi katika ibada hii ya kwanza. Lakini kwa kuwa sasa tumefika mwisho wa ibada, ninajua waimbaji wanao wimbo ambao labda sijui wataimba, watatuimbisha kwa pamoja wote, lakini wakati tunawimba wimbo huo tutakwenda kutoa ile sadaka ya ujenzi. Waimbaji tafadhali, karibu, mnaweza kuendelea.
Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha. Haleluya, haleluya, asifiwe. Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha.
Au mko wapi? Sasa
Haleluya, haleluya, asifiwe.
ngoja tuwaletea wale vifaa. Wewe chukua hizo.
Watafurahi kukanyaga mji mpya, tabu zote za dunia watazisahau kule, wakiingia mbinguni wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha. Washindi watafurahi kukanyaga mji mpya, tabu zote za dunia watazisahau kule, wakiingia mbinguni wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha. Imani yetu imejengwa juu ya mwamba, kwake
Tuwe